Wengi wakisikia Kakobe wanajua amesimama mkosoaji, bila kufahamu kwamba mimi vile vile ni mpongezaji mzuri sana. Kwa hiyo nianze kutoa pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paul Makonda. Haya maono ni ya kihistoria. Wakati anazungumza na mimi juu ya mwaliko huu, akitaka kufahamu kama nitakuja au sitakuja, nilimwambia kusudi la hafla hii ni kuujenga mwili wa Kristo. Sasa kama ni mtumishi wa Mungu, kama sitaki kujenga mwili wa Kristo, nataka kujenga kitu gani? Mheshimiwa Paul Makonda, mimi nimekuwa katika huduma kwa zaidi ya miaka 30 sasa. Nimekuwa hapa Dar es Salaam, na ni tangu nyakati za mkuu wa mkoa John Mhaville akifuatiwa na Pile Mzuzuri, sijawahi kuona kusanyiko la watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mengi mbalimbali tukiwa pamoja namna hii. Kukusanya watumishi wa Mungu kutoka madhehebu mbalimbali kwa mseto huu ni jambo gumu sana. Neno fupi kutoka Zaburi limetajwa sana, nirudie tena pale Zaburi 100, yashukayo ndevuni ndevu za Haruni, yashukayo mpaka upindo wa mavazi yake, kama umande wa Hermon ushukao milimani pa Sayuni, maana ndiko Bwana alikoamuru baraka. Ndugu, tukikaa pamoja hivi, Mungu ameamuru baraka. Kumbe kwa kusanyiko la namna hii kuna baraka tayari zimeamuriwa kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam na kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Nilisema awali kwamba ni vigumu sana kutukusanya kwa namna hii, na Mheshimiwa Paul Makonda ameweza. Na sisi wanadamu tulivyo, ungetamani angeweza mwingine asiwe Paul Makonda. Kwa wengine, kwa nini Paul Makonda? Njia za Mungu sio zetu. Anamchagua Sauli kufanya kazi kuliko mitume wote waliokuwa pamoja na Yesu mwenyewe. Na yeye ndiye anayechagua, sio sisi tunaochagua. Na kwa nini inakuwa vigumu kutukusanya? Kuna sababu mbili kubwa. Moja ni tofauti zetu za kiimani ambazo zinatufanya mara nyingi, na mimi niende na dhehebu letu liende. Lakini ni muhimu kujikumbusha kwamba tofauti hizi zimewekwa au zimeumbwa na Mungu mwenyewe. Katika Wakorintho wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 4 mpaka wa 6, Biblia inazungumzia kuna tofauti za karama, lakini Roho ni yeye yule. Tena kuna tofauti za huduma na Bwana ni yeye yule. Tena kuna tofauti za kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Tofauti hizi zimeumbwa, na tofauti hizi ndizo zinazofanya utajiri wa Mungu usiopimika. Jaribu kuwaza, ua la waridi ni ua zuri sana, linapendeza kwa macho, lina harufu nzuri sana. Lakini jaribu kuwaza dunia nzima ingefunikwa na maua ya waridi peke yake, kusiwe na maua ya namna nyingine, dunia isingependeza vile inavyopendeza sasa. Machungwa ni matunda mazuri sana, lakini jaribu kuwaza dunia ingefunikwa na matunda ya machungwa peke yake, dunia isingependeza vile inavyopendeza sasa kwa matunda ya aina nyingi tofauti tofauti. Na ndivyo Mungu alivyotuumba tukiwa na tofauti tofauti.
za namna nyingi mbalimbali, lakini atendaye kazi kati yetu ni Roho yule, ni yeye yule Bwana, ni yeye yule Mungu. Tukikumbuka hivyo, itakuwa rahisi kukusanyika pamoja kama hivi tena na tena, ili baraka zile zilizoamriwa zipate kuja kwetu. Jambo la pili ambalo linakuwa kikwazo kwa wengi kukusanyika kama hivi ni kila mmoja kuhesabu dhehebu lake au kanisa lake au huduma yake kwamba ni bora kuliko nyingine zote.
Kuna somo hilo kabuti sikuelewa, nikabuti lazima sogelei na kati kuna zoom ujue pale.
Mungu wetu anatuonya katika Wafilipi sura ya 2 mstari wa 3, anasema kila mtu amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Tukianza kuhesabu wenzetu kuwa bora kuliko nafsi zetu, itakuwa rahisi kuweza kukaa pamoja kama ndugu kwa umoja. Tukumbuke vile vile kule mbinguni hakuna kanisa,